Kwa hiyo kitakachotoka madhabahuni hapa, Mungu ndo anaongea na wewe, kwa sababu akishuka hapa wote hatuwezi kustahimili kukaa na yeye. Namshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu, mchungaji wetu Daktari Damasus Mkenda, ambaye amesikia sauti ya Mungu akimwambia Dr. Ntomoka asimame madhabahuni. Angeweza kusema hapana, mimi hata sikuwepo huko alipokuwa anajibishana na Mungu wake, lakini akatii hiyo sauti, akakubali niweze kusimama. Majuma mawili yaliyopita sikuwepo. Juma la kwanza nilisafiri nikaenda nyumbani Kigoma kabisa kule, nikatoa huduma. Jumapili ile nilikuwa kanisani na watu wa nyumbani kwetu walifurahia. Nimeanza kusimama kwenye madhabahu kwa ajili ya huduma nikiwa na miaka 12. Nimeanza kusimama kumtumikia Mungu madhabahuni nikiwa na miaka 12. Nimetembea na Mungu miaka 30 plus. Na kuna mambo ninayaongea kwa sababu ya experience niliyo
Na Mungu. Wakati ninamuoa msichana wangu mzuri huyu miaka 16 iliyopita, nilivyokuwa namfahamu by then sivyo ninavyomfahamu sasa hivi. Nikitembea na Mungu miaka 30 na experience yangu ya kutembea na Mungu si sawa na experience ya mtu aliyeanza kutembea na Mungu jana. Kuna mahali ambapo nilitarajia Mungu angetokea mlango huu, lakini hakutokea. Hakutokea kabisa. Lakini bado niliendelea kuamini. Kuna mahali ambapo alinisurprise, sikutarajia aonekane, nikashangaa ameonekana. Kwa hiyo ninamshukuru
Mungu amenisustain kwa miaka yote hiyo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu ambaye ni mvumilivu kuliko wanawake wengine wote. Kizazi cha sasa hivi hakiwezi kuvumilia, kinataka mambo mepesi mepesi. Lakini ukiondoa kiungo cha uvumilivu kwenye maisha, umeondoa ladha ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati askofu anasimama hapa kunikaribisha, akawa ametibua ujumbe wangu, lakini nitaanzia hapo hapo alikoanzia. Na nimethibitisha kwamba kile Mungu ameongea na mimi ndio kile ambacho anataka tukizungumze leo. Nataka niongee kidogo kuhusiana na mahusiano. Wale wanaoandika kichwa cha somo ni mahusiano. Mahusiano. Mahusiano ni neno la kawaida ambalo lipo
katika mitandao na tumeona likitumika maeneo mbalimbali.
Mahusiano ni mwingiliano wa undani zaidi unaohusisha moyo na hisia za ndani. Ukisema uko kwenye mahusiano na mtu, ni zaidi ya kukutana naye na kubadilishana mawazo. Ni ile hali ya kuingiliana na yule mtu, yaani moyo wako na moyo wake vinaingiliana, vinatengeneza kitu fulani. Alafu mahusiano yanahusisha moyo, yanahusisha hisia. Mtu ambaye unahusiana naye unamfeel, unafeel. Akiwepo unafeel, asipokuwepo unafeel. Kwa nini? Kwa sababu una mahusiano na yeye. Matendo ya Mitume sura ya 13. Mungu amenipa neema ya kufundisha. Mara chache sana nahubiri, lakini amenipa neema ya kufundisha kwa sababu shetani yuko kwenye ujinga, na mimi nimetumwa kumtoa shetani. Na shetani anatolewa na ufahamu. Shetani hatolewi na kukemewa. Ukimkemea shetani asubuhi, jioni unamkuta amerudi, kwa sababu shetani Amefungwa kwenye ujinga. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Shetani alijaribu kunizuia siku mbili tatu hivi. Akagundua kwamba mimi sio wa viwango vyake, kwa hiyo kaamua kukaa tu pembeni. Baada ya kumwondoa Sauli katika ufalme, akawainulia Daudi kuwa mfalme wao. Mungu pia alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayetimiza mapenzi yangu yote. Tafsiri ulioizoea mstari wa 22 inasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kitabu cha kwanza cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 13. Biblia inasema kuanzia mstari wa 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amemtafuta mtu aupendezaye moyo wake na amemchagua awe kiongozi wa watu wake, kwa sababu hukuyatii maagizo ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma habari za Daudi ambaye maandiko yamemtaja kwamba alikuwa rafiki wa Mungu. Mungu anasema I have found a man, nimempata mtu ambaye moyo wangu napendezwa naye. Biblia ya Kizungu inasema I have found a man after my own heart. Mtu ambaye moyo wake na moyo wangu vimeingiliana hivi, ni kipenzi changu. Haleluya. Mungu anamshuhudia Daudi, anasema Daudi is my favorite. Ni kapenzi kangu, ni kavulana kangu. I feel him. Namsikia Daudi kwenye moyo wangu. Muulize jirani yako, Mungu anakufeel, anakufeel kweli? Uko kwenye mahusiano na Mungu? Are you in a relationship with God? Hallelujah. Kizazi cha mahusiano ya mwendo kasi. Mahusiano ya mwendo kasi ni mahusiano ya kutumiana. Uko kwenye mahusiano na mtu ili umtumie mtu kutimiza shida zako. Na ndivyo ambavyo watu wengi nyakati hizi walivyo mbele za Mungu. Wako kwenye mahusiano na Mungu ili wamtumie kutatua shida zao, ashughulikie machungu yao. Ndio maana utawaona wataenda kwa Mungu wakiwa hawajapata njaa, ndio
utawaona wakiwa wako uchi, wakisikia wanaumwa ndio wanaenda, wanataka wamtumie Mungu kutatua shida zao. Yanaitwa mahusiano ya mwendo kasi, mahusiano ya kumtumia mtu. Yapo mtu anakupigia simu akiwa na shida, ukiona simu yake tunajua
Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kugundua kwamba kilichomfanya Mungu akakubali kufa msalabani, alikuwa anatafuta mahusiano na mwanadamu, relationship, zile feelings za kuwa na mtu wa karibu na yeye ambaye moyo unampenda na yeye anampenda. Na kwa sababu hiyo tumeitwa katika mahusiano na Mungu, tumeitwa kwenye ushirika na Mungu, na ndiyo matamanio ya moyo wa Mungu. Haleluya! Kwamba wewe Na yeye muwe pamoja karibu. Ifike mahali unamisi Mungu. Ukiingia kwenye maombi, haupeleki maombi sijui namna gani. Unaenda kuomba mtu ambaye una mahusiano naye tayari. Na maombi ya mtu mwenye mahusiano na Mungu utayasikia tu tachi yake ilivyo. Sio maombi ya kutupatupa jiwe gizani, unabahatisha. Unakaa na utulivu. Yaani ukikutana na mtu mwenye mahusiano na Mungu, antena zake ziko connected. Hatafutafuti kwamba Mungu yuko wapi, yuko connected na Mungu. Na maombi yake yako calm, hana shida. Haleluya. Yuko kwenye mahusiano, na sio mahusiano na mwenyekiti wa mtaa, ni mahusiano na Mungu wa miungu. Haleluya. Ukiwa kwenye mahusiano na rais tu wa nchi moja wapo, unaweza ukatembea unavimba kichwa. Tunakuona unatembea, unaweza ukakanyaga watu. Unaweza ukaendesha gari ukagonga mtu, unamwambia shilingi ngapi, takugonga, takulipa, na kuua na kulipa, na watoto wako na familia yako. Kisa na mkasa, una mahusiano na kajamaa fulani tabako kanakufa, kamepewa dhamana ya kuwa rais. Haleluya. Uko kwenye mahusiano na Mungu, watu wakikutazama wanajua huyu kwani anajivunia nini? Wanaona you are confident, hauna mbambamba, yani uko na fresh, una furaha yako, una amani yako, hautishwi na chochote, kwa sababu najua ni nani unahusiana naye, na maombi yako yanakuwa yako smart. Tikisa jirani yako muulize, una mahusiano na Mungu? Haleluya. Yaani uwe na mahusiano na Mungu alafu shetani aonekane mkubwa kuliko Mungu, kuliko wewe. Wapi? Wakati nakuja nilikuwa nasikiliza radio, mhubiri mmoja anahubiri. Ni mahubiri ambayo mimi sipendi kuyahubiri kwa kweli. Ukirudi nyuma miaka, labda nilihubiri miaka 10, 15. Sipendi mahubiri yanayomtukuza shetani. Mahubiri yanayomfanya shetani aonekane ana nguvu, mimi siungani nayo hata kidogo. Mahubiri yanayowaambia kwamba ninyi wote mmefungwa hapo na mizimu, inabidi tuitoe. Hayo mahubiri yanaonyesha kwamba watu hawako kwenye mahusiano na Mungu, kwa sababu vita ya Mungu na miungu ilishaisha. Sasa hivi hakuna vita ya Mungu na miungu, haipo. Ukiiona iko kwenye akili yako. Vita ya miungu na Mungu ilishaisha, Mungu alishaimaliza. Haleluya. Shetani hana nguvu. Airtime tu tunampa. Mhubiri anasimama anataja shetani mara 200, anataja Yehova, anataja Mungu mara moja tu. Mwisho wa siku shetani kinatembea kimevimba, kimekakamaa, kinaonekana kina nguvu. Hakuna. Ana nguvu azitoe wapi? Maana tumekombolewa sisi, sio mali yake tena. Haleluya. Hana cha kutudai. Jina la Bwana libarikiwe. Alilipa deni lote lote, hakujabaki hata senti tunadaiwa. Sasa ukubwa wake anautoa wapi? Haleluya. Ataleta mambo ya kuleta, shetani ataleta mambo, lakini kwa taarifa yako, shetani ni mtumishi wa Mungu asiye na faida. Anamtumikia Mungu lakini hana thawabu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani shetani huwa Mungu anamtumia kama toilet paper. Anamchukua, anamchomeka kwenye mpango wake, anaenda na vimba. Ndio alivyofanya, akaenda akachochea chuki ndani ya mioyo ya ndugu zake na Yusufu, akachochea chuki. Kaka zake wakainuka wakamchukia bwana mdogo, wakamchukua wakamtupa kwenye shimo, wakamuuza. Kumbe Mungu amemchomeka tu kwenye kitu fulani hivi mkakati wake. Shetani anaonekana ana nguvu, ana nguvu amezitoa wapi? Yuko anatumika kama toilet paper kutimiza kusudi la Mungu. Maana Mungu ashasema uzao wa tumbo lako Ibrahimu watakao utumwani miaka 400. Mungu ashasema. Shetani anapokuja pale ni kasubset tu kutimiza kusudi la Mungu, lakini hakana nguvu. Hawezi kupindua meza ya Mungu aliyoiandaa kwa ajili yako. Hawezi kubadilisha chochote kilichoko kwenye kalenda ya Mungu kwenye maisha yako.
Sana sana atachangia kukusogeza pale. Atakuwa kama mtu anampiga chura teke pap, unalalamika umepigwa teke, kumbe umesogezwa kwenda kwenye hatima yako. Uwe na mahusiano, ukiwa na mahusiano na Mungu, shetani anageuka na kuwa mdudu mdogo. Haleluya. Tikisa jirani yako mwambie shetani unayemwogopa hana nguvu. Haleluya. Ushindi tulionao sio wa kwetu, ni wa mwenye nao, hatuwezi kuupoteza. Haleluya. The moment tutakapofika sehemu tumeishiwa nguvu, mwenye ushindi wake hawezi kukubali, atakuja kuchukua tu. Haleluya. We cannot lose that victory because it's not ours. Tunauclaim tu. Lakini wapo watumishi walokole, watu wazuri, they publish so much about the devil. Hallelujah. Mungu alikuwa kwenye mahusiano na Daudi na ametuita sote kwenye mahusiano. Tuhusiane naye, tukae naye. Umfili Mungu awe mpenzi wako wa karibu. Hallelujah. Yaani muweke hapa kwenye mtima wako. Ukitembea barabarani unaye, unaendesha gari huko kwenye daladala unaye, unatembea unaye. Kuna kanidhamu fulani utakuwa nako, watu watakushangaa. Hauongei kama wao, hauogopi kama wao, hauvai kama wao, kwa sababu una mahusiano na mtu fulani. Haleluya. Maisha yako yatakuwa tofauti na maisha ya watu wengine kwa sababu you are in a relationship. Na kwenye mahusiano zipo kanuni za mahusiano ambazo zinatakiwa zina bind yale mahusiano pamoja. Mahusiano yote yawe ni mahusiano ya Mungu na wanadamu, lakini yawe ni mahusiano ya kawaida ya kibinadamu au ya mke na mume. Na ndio maana mahusiano ya Kristo na kanisa yamefananishwa na mahusiano ya mke na mume. Tunaitwa bibi harusi wa Kristo. Anaonyesha how deep the relationship is, kwamba sio mahusiano superficial, ni mahusiano ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano, kanuni za mahusiano ya mke na mume zinafanana sana na kanuni za mahusiano ya sisi na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye mahusiano kuna mambo makubwa mawili. Kuna upendo. Kristo alitupenda. The opposite ya upendo ni unyenyekevu na utii. Jina la Bwana libarikiwe. Tupo kwenye mahusiano. Mwanzilishi wa mahusiano alichofanya, alitupenda. Vile vile ambavyo kwenye mahusiano ya kindoa, mwanzilishi wa mahusiano mwanaume anakuja anakuambia nakupenda dada. Sasa ukishapendwa, kizazi cha leo, kijana anamwambia binti nakupenda, alafu binti anamwambia na mimi nakupenda. Hiyo sio jibu sahihi. Hiyo sio jibu sahihi. Jibu sahihi la upendo ni unyenyekevu na utii. Anakwambia ninakupenda, wewe unamwambia I am here for you, I am all yours. Mimi ni wa kwako, nimekukubali na kutii na kunyenyekea. Sio na mimi nakupenda. That's not an answer. Ukipendwa wewe unatii, haupendi tena. Ndani ya utii wako ndo kuna upendo. Lakini mzizi wa mahusiano yako na yule mtu sio upendo, ni utii. Haleluya. Mahali pote ambapo watu walipendwa, wakanyenyekea, walianzisha mahusiano mazito, Walianzisha a heart to heart relationship. Mahusiano ya moyo kwa moyo yanatengenezwa na upendo na unyenyekevu. Vitu hivyo viwili, sio upendo na upendo, upendo na unyenyekevu. Upendo upande mmoja, unyenyekevu upande mwingine. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema, naye akiwa na umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Mungu alimpenda mwanaye Yesu, akatii ule upendo wa Mungu. Aliposikia upendo, ule upendo kamshusha akawa mnyenyekevu. Kazi ya upendo ni kumshusha anayependwa na kumfanya awe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu is a diplomatic language. Ni lugha ya kidiplomasia anayoielewa mtu aliyependa. Narudia, mtu aliyependa, lugha pekee anayoielewa kutoka kwa yule aliyependwa ni lugha ya unyenyekevu. Nje ya lugha hiyo, aliyependa hakuelewi. Tikisa jirani yako, mwambie aliyependa hakuelewi. Yesu alinyenyekea akawa mtii. Unataka kuwa kwenye mahusiano na Mungu, lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu ni ile hali ya kukubaliana na kile Mungu anafanya hata kama ni kinyume na matarajio yako. Ni ishara kwamba unatumaini katika yeye. Haleluya. Kimnyenyekea mtu, maana yake unakubaliana na anayofanya hata kama uelewi kitakachofuata. Unachagua kujisubject, unachagua kujiweka chini ya mamlaka yake. Maana yake umemnyenyekea. Ile hali ya kuchagua kujiweka kwa hiari yako chini ya mamlaka ya mtu, umemnyenyekea. Na maandiko yanathibitisha wazi, Mungu alitupenda. Anachotarajia kutoka kwetu ni kwa hiari yetu tukubali kuwa chini ya mamlaka yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukubali kuongozwa na matakwa yake, tukubali kushughulishwa na mambo yake, hata kama kwa mila zetu na taratibu zetu haya make sense. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeitwa katika kumnyenyekea Mungu. Haleluya. Kumwambia Mungu, nifanye vile unavyotaka. Haleluya. Kunyenyekea ni kupoteza uhuru wako kwa yule mtu aliyekupenda. Ni sawa na kunyosha mikono juu kumwambia niko mikononi mwa polisi, kama anavyosema huko nje. Yaani unaponyenyekea unanyanyua mikono juu, unamwambia mimi ni wako, nifanye vile upendavyo. Tumeitwa kwenye mahusiano ambayo yanatutaka tufe kwa mambo yetu, yanatutaka tunyenyekee, tuachie mapendeleo yetu, vile vitu ambavyo tunaviona vinatufaa tuviache kwa ajili ya aliyetupenda. Ndiyo mahusiano tumeitwa. Haleluya. Tumeitwa kwenye mahusiano na Mungu, relationship. Unyenyekevu ni ishara ya kumtumaini Mungu.
Kutumaini ni kufanya nini? Kutumaini ni kuweka taraja. Tumaini ni taraja alilonalo mtu kuwa mambo yote yatakwenda sawa hata kama yanaonekana kuharibika. Tumaini ni ile taraja alilonayo mtu kwamba mambo yatabadilika hata kama hapa alipo yanaonekana yameharibika. Unapomtumaini Mungu ni ile hali ya kusema Mungu, japokuwa mambo yanaonekana kama maji yamemwagika, lakini mimi I trust you kwamba ama utaanzisha mto hapa hapa maji yatanyenyuka, au utayazoa haya maji. Ni ile taraja ambalo unalo kwamba japokuwa niko jangwani, kuna mahali ambapo maji yatatokea. Unatumaini maji yatakuja hata kama unaona vumbi la jangwa na upepo. Unaponyenyekea, unaweka tumaini lako kwake, unamwambia mimi sijali ninachokiona sasa hivi, ninachokijali ni kitu kimoja, kwamba mambo yatabadilika. Haleluya. Tumeitwa kwenye mahusiano ambayo yanatutaka tuwe wanyenyekevu, tukubali kushughulishwa na mambo ya Mungu hata kama hayo mambo yanaonekana yako off mila zetu na taratibu tulizozizoea. Na Mungu anatafuta watu watakaoingia kwenye mahusiano na yeye ya namna hii. Haleluya. Ukiwa na mahusiano na Mungu, kuna vitu ambavyo hautaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kizazi hiki ambacho ni kigumu sana, kinajaribu kubadilisha utaratibu wa kiungu. Yesu alifananisha mahusiano ya kanisa na Kristo kama mahusiano na mke na mume. Furaha ya mwanaume ni kumsapoti mke wake. The joy of a husband is to give. Mwanaume yeyote mwenye sifa za kiume, mwanaume anapotoa kwa ajili ya mke wake anasikia furaha moyoni, kwa sababu that's how we are made to provide for our family. Na mwanaume yeyote lazima atoe. Na hii kutoa sio kutoa kwa lazima, kutoa out of love, unaelewa? Asipotoa out of love kwako, atatoa kwingine, kwa sababu men are made to give. The joy of a wife is to receive from the husband. Furaha ya mwanamke ni kupokea kutoka kwa mwanamume. Ndio maana pesa ya mwanamke hata kama ni ya kwake, akiitumia inamuuma, lakini anapokea kutoka kwa mume wake inakuwa tamu na ajisikia vizuri. Yaani hiyo that's